Shalom, Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Leo tena siku ya 13 kati ya siku 40 za mfungo. Neno kutoka kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Maandiko haya ni maandiko ambayo yaliletwa kama majibu kutokana na taarifa ya upelelezi waliofanya wana wa Israeli. Katika hao walikuwepo Yoshua na Kalebu, na wale wengine walileta taarifa za kuvunja moyo, za kukatisha tamaa. Ukisoma Hesabu mlango wa 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingelikuwa heri kama tungalikufa katika jangwa lile. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida kuturudisha Misri. Napenda kuongea na wewe. Je, umefika mahali unapata mawazo kwamba bora ungekufa, bora ungeishia Misri, bora usingeolewa, bora usingeoa, bora usingefanya kazi, bora pengine usingeenda shule, bora pengine usingeanza chuo, bora pengine usinge apply kwenye shirika unalofanya. Kuna wasaa mambo yanapokuwa mazito, watu huanza kujiuliza maswali na kuanza kusema ni nani amenileta hapa. Wengine wanaanza kusema ni baba amesababisha, ndo alinishawishi, ni mama ndo alinishauri, ni mwalimu wangu alinishauri hivi, ni rafiki yangu ndo alinishauri. Lakini hebu jiulize, kwa mfano ungelifanikiwa ungesemaje? Kwa sababu aliyekushauri ukafanya jambo ukakwama, alikushauri kwa nia njema upige hatua, lakini imetokea tofauti. Unaona nini unapoangalia maadui zako, unapoangalia majaribu yako, unapoangalia vita yako, unapoangalia changamoto zako, unapoangalia matisho, ukubwa wa majaribu yako, na ukaangalia udogo wako, unaona nini? Joshua na Kalebu waliona nguvu ya Mungu, akasema ya kwamba msiogope, msimwasi Bwana, kwa kuwa uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, neema iliyokuwa juu yao imeondolewa. Joshua na Kalebu waliona ya kwamba kuna nguvu imewafunika, kuna nguvu imeondoka juu ya adui zao, na kuna nguvu imewafunika. Wakasema ya kwamba hao maadui watakuwa chakula kwetu. Wakati wengine waliona maadui wakubwa na ukuta mnene, Joshua na Kalebu waliwaona kama chakula. Hii ni lion mentality. Hii ni mitazamo ya kisimba. Wakati ambapo simba, wanyama wengine wanamwogopa simba, simba yeye anawaona kama chakula. Simba akimwangalia tembo anaona kama chakula. Simba akimwangalia farasi, akimwangalia twiga anaona kama chakula. Simba akiangalia kitu chochote porini anakiona kama chakula kwake. Wakati wale wengine pamoja na miili yao mikubwa wakimwangalia simba wanaona adui, wanakimbia. Nataka nikwambie kitu kimoja, be strong, simama imara, usiogope. Leo nakupa ujumbe ya kwamba adui zako wataliwa kama mabua mbele ya moto. Kiri hivyo kwa imani, maadui zangu wataliwa kama mabua mbele ya moto. Sema, haijalishi udogo wangu, haijalishi ukubwa wao, wataliwa kama mabua mbele ya moto. Kuna hichi kimdudu nitakuonyesha kinapita kwenye video yangu ambacho kinakula viumbe wakubwa kuliko chenyewe, kwa sababu kinajiamini katika silaha ndogo kilicho nayo. Kina silaha ndogo ambayo ni miguu yake miwili, lakini kina uwezo wa kuitumia kuwameza na kuangamiza adui zake. Na wewe kuna kitu kidogo uko nacho, neema ya kumjua Mungu, imani, tumaini ulilonalo, liamini hilo ya kwamba ni silaha tosha. Neno la Mungu uko nalo, lishike. Ni silaha tosha ya kuwateketeza, kuwaona adui zako wakiteketea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wako ni moto ulao, na alisema atatangulia mbele yetu kama moto. Mungu akubariki, usijione mnyonge, usijione duni.
Usijione dhaifu, usijione asiyefaa, jione katika utukufu wa Bwana, jione katika nguvu na uweza na mamlaka ya kiungu. Jione ya kwamba una uwezo wa kuwateketeza maadui zako, wale ambao hawako tayari kubadilika na kumrudia Mungu. Na jina la Bwana likuinue. Katika jina la Yesu, endelea kufunga na kuomba. Hebu simama na hili neno uendelee kuomba nalo kwa siku hii nzima. Omba, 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 sema, pamoja na unyonge wangu adui zangu nitawaona wakiteketea mbele yangu kama mabua. Pamoja na unyonge wangu adui zangu nitawaona wakipiga magoti mbele zangu. Pamoja na unyonge wangu adui zangu nitawaona wakiniomba msamaha. Pamoja na unyonge wangu adui zangu nitawaona wakirudishwa nyuma nami nikiinuliwa. Pamoja na unyonge wangu Bwana atanipigania. Naomba nitamke neno kwa ajili yako, neno la kinabii. Baba, katika jina la Yesu, anayesikiliza maneno haya, anayeangalia video hii, haijalishi udogo wake, haijalishi utiisho na ukubwa wa adui zake, watateketea kama mabua mbele yake kwa neno lake na imani yake. Kama Joshua na Kalebu aliposema, tusiwaogope, uvuli uliokuwa juu yao umeondoka na Bwana yuko upande wetu, msiwaogope maana hawa ni chakula chetu. Na tamka kwa imani, anayesikiliza video hii, anayeangalia video hii, vita anayoona mbele yake ikageuzwe kuwa fursa, naye kwenye fikra zake akaione kama fursa, asione kama vita, katika jina la Yesu. Bwana, asante maana neno hili halitamwacha bure wewe anayelisikiliza, katika jina la Yesu, amen.